Iko vizuri kwa maana moja au nyingine. Sisi tunavyoandika nyimbo tunatumia akili ya ziada. Tunaangalia kwa sababu watoto wa street, watoto wa mtaa, tunaangalia matatizo ya watu ndo tunaandika. Ili kuyasolve lazima tuandike. Kwa sababu watu wengine ujue wanaweza kuwatia nani watoto wao mabanzi, wasiwapeleke shule, wakawanyanyasa, no matter una hela au ni aje. Lakini unyanyasaji tunaukataa. Ndio maana TMK. TMK ni reality, sio fake. Tukiandika tumeandika baba. Yaani sisi kazi yetu kurekebisha tabia. Ndio maana umeona wote tuko pamoja. Tuna akili za ziada. Alafu tuna mafunzo ya kurekebisha tabia. Kwa hiyo mtu kama anakosea lazima tumwambie kupitia mziki, na mziki ni mwepesi kwa sababu unapitia broadcast. Kwa hiyo ukipitia kwenye broadcast ina maana magazeti, TV, radio, wote wanakuwa wanafahamu, afu ukiambia watu wataacha hizo tabia. Hizi ndo kazi zetu TMK, maandishi matatu. Yawa, hapo
Unamfunza yule baba ambaye haishi na watoto kama baba, inabidi awe baba mama, yani kwamba ashike vyote vinavyohusu mtoto katika malezi, si ndio?
Sizungumzii hivyo. Nazungumzia inatakiwa uwe ukiwa na familia lazima uitengeneze. Uitengeneze vizuri, iwe na misingi bora, elimu na mazingira ya kuishi duniani, sawa? Sasa huku Uswahilini ndo tunayaona vizuri, na ndio maana sisi tukiandika kila kitu kinafundisha, kwa sababu tunaishi Uswazi. Matatizo ya Uswazi tunayajua na tunayaona na tunaishi nayo. Kwa maana hiyo lazima uandike, unamwonea mtu. Huwezi kumwambia baba, mbona unampiga mtoto wako au mama? Unashindwa, utamfanya nini wakati mzee? Dawa yake moja tu. Kosa linalotokea sehemu moja ni kosa ambalo linatokea sehemu nyingine bila watu kujijua. Ndio maana umeona kuna nyimbo kama inaitwa Sitaki Demu, inaniuma sana. Ni ukweli kuna watu wanaumia. Hivi vitu sio vya kuchukulia kiboaboa. Hii ni true and story. Sawa, watu wengine anawakuta haya. Je, wafanyaje ili waweze kuepukana na haya mambo? Lazima sisi tuandike. Kwa hiyo ndio maana unaona ngumu nyimbo kwenda chini. Nyimbo itakuwa juu tu. Kwa sababu hiyo, uipige, usiipige, uiadvertise, usiadvertise, iko pale pale kwa sababu sisi haji advertise. Sisi ni wakongwe. Naitwa Legendary Sas Club Cycle, msitu wa vina. Baba Rai, sasa hivi Sitaki Demu. Mzee wa mapokopoko na manjali. Sina nani mapokopoko. Sitaki.
Nacha, kazi ya watoto wa Temeke na kazi yako ni kurekebisha tabia.
Yeah.
Kuna tabia ambazo unaziona sasa hivi watoto kama wanazileta sizo kwenye mziki wa Bongo Flava.
Yeah, of course zipo nyingi, kujisahau. Uzuri wake ni digital sector. Yaani watu wa zamani na wa sasa wanaopata hela sana ni watu wa sasa kwa sababu wanaimba luxury. I mean wanaimba digital sector. Digital sector inasababisha mambo mengi sana. Aidha kuwa na hela, lakini hela basi iwe na faida. Kuna hela za aina mbili. Kuna hela ya moto na hela ya baridi. Sasa hela ya watoto wa sasa hivi ni hela ya moto, sio hela ya Mwalimu Nyerere. Hela ya Mwalimu Nyerere kuipata kwake kwanza kuna ugumu, afu ina discipline. Lazima discipline ndio tunaweza kuweza kuendelea na huu muziki. Na ndio maana unaona hata sisi wenyewe tuna majina makubwa, kuingia ilikuwa tabu wakati tuna show ndani. Kwa hiyo hela sasa hivi ni ya baridi. Hela ya moto ni ile ambayo unaichukua faster. Alafu mwisho wake sasa haina mafunzo. Ina maana utaitumia vibaya, hautoweza kujua taifa lako linaendaje. Ina maana hela ya kisasa unaweza ukanunuliwa na taifa jingine, ukajifanya wewe taifa jingine, kumbe mbongo. Yeah, hiyo sio hela. Hela unaipatia kwa shida, ambayo hela ndogo ndio ya Mungu. Lakini hela unaipata tu zina matatizo baadaye. That's what I'm talking, baba la baba.
Unawaambia nini sasa watoto ambao wanajisahau?
Wajifunze tu ninachoongea mimi nikiwa kama legendary. Na wajifunze haya naongea, wasichukulie poa kwa sababu wanapata hela ovyo. Hela inatakiwa kulindwa. Sio unapata mahela unatumia vibaya. Kuna familia na kuna watu waliokuzunguka. Sijui unanielewa. Wakiweza hili watafika mbali sana. Watakuwa matajiri wakubwa kwa sababu wanazingatia jamii. Jamii ukiwa na pesa iliyokupa endelevu utaikumbuka jamii yako. Aidha kukaa na yatima, kuwasaidia vipofu, walemavu, kwa sababu hela ipo kubwa. Ina maana hata wewe mwenyewe utakuwa unaishi maisha fulani ambayo unalindwa na Mungu.
Kwa sababu umezingatia mazingatio. Sio tu unajifanya mimi naendesha vogu au jipu kama la bosi wangu, hiyo samahani kidogo. Sio kama unaendesha jipu unajiona wewe kontao. Unachemka. Jipu lakini fundisha watu jinsi ya kuishi na jamii kwa ujumla. Utaishi na watu vizuri na watu watakupenda kutokana na jinsi unavyosema. Kwa maana hii hapa ukizungumza, hii ni broadcast naongea sasa hivi. Kwa broadcast inajua kila ninachozungumza, no matter what it is, lakini ni ukweli, true and stories. Ni kitu cha ukweli kitawasaidia watoto wadogo wanaozaliwa au wanaosoma. Ina maana kesho na kesho kutwa maisha yao yatakuwa bora kwa sababu walisikiliza kutokana na wazee walioongea. Basi mimi sina mengi mwanangu.
Sawa ndugu yangu, mimi hatuongei sana, nimalize la mwisho Brother Nature.
Mimi nakushukuru sana.
Hakuna mtu ambaye haamini na hajui nafasi yako kwenye huu muziki wa Tanzania na respect ambayo uko nayo.
Sasa nikwambie kitu.
Ndio.
Sio kwamba kuna watu hawajui, wanajua wachache Juma ni nani, lakini kwa kupitia broadcast watamuelewa Juma ni nani.
Wanajua wachache.
Ndio maana nimeongea. Ina maana hapa ishaenda hiyo, watajua tu hizi ndio zetu.
Watajua tu.
Niache bana,
Na tumepania sana this time.
sisi hatupanii, tunafanya.
Tunafanya. Tunarekebisha tabia na zitanyooka.
Tumpanie nani sasa? Yaani mtoto wako unampania ni sawa.
Huwezi kumpania.
Kwanza kitu kingine, na wazee wengine hao, ukikaa na watoto unawapiga, mtoto ukitaka awe na akili njema usimpige pige, mchape kidogo tu kama shule, lakini sio unamdunda wewe, mwisho wa siku gharama za kwako. Lakini ukimsema sitaki hivi, mnyime ugali uone atajifunza.
Kuna wazee wanawapiga watoto.
Ukimchapa wapo. Ndio maana nyimbo ya Temba inasema hivyo. Unaona kuna wazee wengine wanatesa wake zao, wanawapiga watoto wao na kuni, mashoka, majembe. Sio mtoto afundishi hivyo buda. Mtoto afundishi katika hiyo system. Mtoto anafundishwa kwa kumsema. Ukimsema tu mwenyewe anaogopa, na kumekucha. Mnyime chakula siku nzima. Ajifunze, ndo atakuwa mtoto mwema na ataenda shule, atasoma. Anajua nikirudi nyumbani sili chakula wala nini. Unaona kweli. Lakini ukimpiga atakuwa nunda. Sasa umetengeneza, umebomoa. Ndio maana nikakwambia kuna hela za aina mbili.
Bomo.
Kuna hela ya moto na hela ya baridi. Chagua moja, unataka hela ya baridi au hela ya moto?
Lakini hela za watoto wa siku hizi ni hela za moto.
Sasa hivi ni hela za moto, sababu mtoto wako sasa hivi anakuwa anajipaka poda poda sana. Sijui unanielewa.
Hapo mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume sasa hivi anakuwa kama hey, mtoto wangu mtoto wangu, hamna makonzi, na unapigwa makonzi nani wiki nani ya pili, mtaa wa pili unapigwa makonzi ili kusudi akili zako zikae sawa.
Sawa.
Sio kwamba unamdunda mtu kama unamdunda mwizi. Unataka ugongo kwanza makonzi matatu.
Ukae sawa.
Mtoto anaona kumbe nikifanya hivi na napigwa makonzi matatu. Maisha ndivyo alivyo. Usimkumbatie mtoto kijinga. Ukishindwa mpeleke elimu ya juu kama una pesa. Kama hauna, hakuna kumpiga mtoto ovyo, mseme tu, mwambie baba yako mimi maskini, nataka na wewe usiwe maskini. Ukishamwambia hivyo katoboa.
Sawa. Bwana Nature nakushukuru bwana.
Mimi naomba nimalizie hapo.
Ngoja tumalizie hapo.
Mimi naomba nimalizie kwa upande wangu, nimalizie hapo. Ongea na Mheshimiwa Temba.
Ngoja nimalize na Temba maana ndo baba mama watoto pia. Mheshimiwa Temba, heshima yako bro.
Bwana.